Karibu katika taarifa ambazo nitaendelea kukujuza na kukufahamisha leo yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mara baada ya dakika 90 kukamilika kwa siku ya jana, ambapo kuna jambo liliweza kuzuka katika uwanja ule ambapo Simba waliweza kuibuka washindi kwa mabao 4-1 mbele ya KMC, lakini pia kukatokea kitu ambacho kilisababisha kuwa na tafarani baina yao uwanjani, lakini yalikuwa ni maamuzi mazuri kwa Pablo Franco ambaye alikuwa akihitaji kilicho bora zaidi. Hichi si kingine ni kuhusiana na Pascal Wawa kuzuiliwa kutokuingia kucheza katika mchezo huo. Katika hilo basi nilipata wasaa wa kuzungumza na mmoja makocha kwenye benchi la Simba kuhusu tukio la Wawa uwanjani dhidi ya kocha Pablo Franco Martin. Akaweza kunijuza kwamba utaratibu wa substitution ni 5 ila mikupuo ni mitatu ambayo kila ukitoa mchezaji au wachezaji kwa mara moja inahesabika kama moja. Simba walifanya sub mbili za kwanza, aliingia Hassan Dilunga pamoja na Yusuf Mhilu. Huu ulikuwa mkupuo wa kwanza, ikisalia miwili. Mkupuo wa pili coach alitaka aingie Pascal Wawa pamoja na Jameson Mwanuke. Fourth official alipewa majina lakini akaingiza mchezaji mmoja tu ambaye ni Jameson. Alisalia nje Pascal Wawa, ila kumbuka tayari hapo inahesabika mikupuo miwili kwa kuwa tayari kaingia Mwanuke, hivyo angeingia Wawa maana yake sub zitakuwa zimekwisha kuisha katika mchezo ule. Lakini pia hivyo kocha alipogundua hilo akalazimika kukimbilia kwenye touch line kuzuia Wawa asiingie, huku akiita mchezaji mwingine aje ili waingie wote kufanya mikupuo mitatu kwa sababu zote tano. Kocha mkuu, meneja na Matola wote walikuwa wanamlaumu fourth official, huku coach akilazimu kumwambia Wawa arejee benchi mpaka watakapokuwa wawili waingie wote katika mchezo ule. Baadaye akaingia Abdul Somad ili kukamilisha mikupuo mitatu kwa sababu nne. Hivyo coach alikuwa anahakikisha hilo na tempa ilipanda sio kwa Wawa bali ni kwa waamuzi. Kuhusu kumsukuma mchezaji wake sio ishu sana, na ndiyo maana hata Wawa alikuwa kawaida na hakuonekana kumaindi kwa kuwa alijua walokosea ni fourth official, wala sio ishu kubwa sana au kama inavyodhaniwa na kuandikwa baadhi ya waandishi wa habari pamoja na wachambuzi ambao wanaendelea kuandika. Huyo ni miongoni mwa kiongozi kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye nilipata nafasi na usawa kuzungumza naye kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea kwa Pascal Wawa pamoja na Pablo Franco Martin. Kwa hiyo kile ambacho kiliweza kutokea ni kwamba lawama zilikuwa zinakwenda kwa mtu ambaye ni fourth official ambaye alitakiwa kufanya kile ambacho ni sahihi na maagizo ambayo aliweza kupewa na kocha mkuu, lakini yakaenda tofauti, na ndiyo maana Pascal Wawa hakuweza kuingia katika mchezo ule na watu wakaweza kuzua yaliyo mengi. Kwa hiyo kiongozi huyo ameweza kunijuza na kusema kwamba wala sio ishu kubwa kama inavyodhaniwa na kuandikwa na baadhi ya waandishi wachambuzi, baadhi ya waandishi lakini pia na wachambuzi kuhusiana na tukio hilo. Kuhusu hilo liko sawa na lipo clear na Pascal Wawa yupo sawa na alishajua ni wapi ambapo palikuwa pamekosewa. Kwa hiyo endelea kututazama na kutufuatilia tukiendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Lakini pia unaweza kututembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo taendelea kukujuza na kukufahamisha yale yote ambayo yanajiri na yale ambayo yanatarajia kujiri katika uga wa kimichezo.